Amelalishwa kwa hospitali. Tunajiuliza gava, rada ni gani? Wewe endelea gava. Kweni na rada ya kusaka kitu yenye huu mtu imemfanyikia. Na mwache kukuja ati kushika watu, tunajua ni nyinyi. Nyinyi tu mnawashika, lakini tulikuambia utakuwa one term president. Utakuwa tu the one term president. Haitakuwa ati story zingine. Utaenda one term president. Ewa endelea kuwa kidnap na kuwadungisha madaga venye unawadungisha na kumedia, kuna story yenye utabonga yao. Wewe endelea tu. Tumekupatia chance. Endelea kumedi ukiwa kule kwa State House. Lakini utajua wabunge wa Juja wamekasirika. Tumekasirika. Sisi si watu wa kumedi. Sisi watu wa kumedi. Alafu achani kuja hasa nibonge historia ya wasanii. Wasanii ni high time hata sisi tuwa block sasa mjue. Sisi kawa Sapere, sisi tumechoka kuenda kuuzwa. Tumechoka kuenda kuuzwa.
Question.
Nyinyi mumeenda kuuzwa, nyinyi.
Order, member. Question. Okay, sawa. Sawa sawa.
Wasapere ni Wakikuyu. Sisi kama Wasapere, kitu yenye ndaendelea kusema, hawa wasanii wenyewe kwanza, hawa wasanii wenyewe wanaenda kununuliwa kama vifaranga.
A question.
Mr. Speaker, huyu jamaa anasema yeye ni Msapiri. Msapiri ni Mkikuyu, kila mtu, kila Mkenya anajua. Mr. Speaker 2022 mwenye alikuwa Kenya hii aliona vizuri tukipinga Ruto, tunasema Ruto ni mtu mbaya nini, au akasema si uchawi ni maombi, na wakampea kura, Mr. Speaker. Wakampea kura block kwanza, Mr. Speaker. Ukiangalia saa hii abduction ilikuwa mpaka tulikuwa na mlolongo 4, but wao wenyewe ndio wanabishana na ile serikali walikuwa wanasema ni mbaya, Mr. Speaker. Nauliza huyu ndugu yangu swali. Kwani Ruto ule mlikuwa mnasema si uchawi ni maombi, amebadilika akakuwa mtu mzuri sasa?
Sasa hii mkiendelea.
Kitu yenye ndasema kwa Ruto, Ruto, wewe unaona venye anafanyia Wakenya wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unaona Kenya anafanya. Yo sitashinda nikikujibu, wewe mwenyewe unajionea. Ruto, mimi kitu yenye ndaendelea kusema hapa hivi kwa wasanii wetu, hao Wasapere. Kwa hao wasanii Wasapere wetu, wachaneni niongee niwaambie kitu moja. Nyinyi mlisaliti, mumeamua kusaliti the nation ya Central. Mumetusaliti mpaka penye tumefika sisi wenyewe tunawaoga mkono. Tutasema si tunawaoga. Juu kama ni Samidoh yeye mwenyewe, kwa nini yake? Samidoh yeye mwenyewe kwa nini yake ya FB alitokea akatuambia anataka kuuliwa kwa venye aliongea akiwa nini. Lakini saizi yeye mwenyewe ndio amenunuliwa. Amenunuliwa akawekwa kwa mfuko. Hiyo si ni kuchocha, alikuwa anatuchocha ya Samidoh. Samidoh ulikuwa unatuchocha. Ati unaenda kuuliwa juu ulisema Ruto ni one term president. Na kumbe mnawekwa kwa mfuko mkiona kina Ben Githae. Saizi mko na chance ya kuenda kuimba, mnasema ati Ruto is a one term, term, term two. Hata nashindwa kenye ndasema ya Ruto. Ruto is the high time aende tu. Hakuna haja tuongee mambo ya Ruto. Venye mumeamua kununuliwa, tumewaoga, endeni. Wimbo zenyu hatutaisikiza tena, hata kwa club wimbo zenyu tumeshaziondoa. Tumeshazi unfollow zote. Tumeshazioga na tunawagodha. Zegeni, muzege mkizega mwende Sugoi. Muzege mkienda Sugoi. Samidoh, fuata bibi yako mwenye anaitwa Karen Nyamu. Enda na yeye. Kwenye bibi yako aliangalia ile njia, fuata hiyo njia yake. Tumechoka na nyinyi. Sisi kama Wasapere tumesema hatutapangwa na hatutawahi pangwa na hatutapangika. Sisi hatupangwi tena. Venye nyinyi mumewekwa kwa mfuko, msikuje kutudanganya. Juu kuna marali mumeamua kupatiwa mkuje nazo. Kuna rali zitakuwa Central.
Sawa, time, time, time.
Na ninawaambia mtazega kuzega. Hiyo sasa mnaona nyinyi mnaendelea kuwekwa kwa mfuko, wengine wenzenyu wakiendelea kukidnapiwa.
Member number 3.
Na naitwa Kagikuyu Godha tena, na nawaambia mtazega na tutawanako. Na I'm proud to be a.